Tu.
Ah, no. Ya hiyo.
Okay, turudi pia za chini chini, nikupongeze maanake nasikia umevuta tena jiko upande mwingine.
Ya.
Kwako limekaaje mzee?
I fine wife.
Okay.
Ya, true.
Okay, mama shikamoo.
Mama mtarajio.
Marahaba za saizi.
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, nikupongeze kwanza manake tumeshapewa hapa permission, ruhusa na mzee kwa wewe ndo mke mtarajiwa wa Baba Platnumz.
Ndiyo.
Kuna kweli jua hilo?
Eh.
Okay. Lini sasa taratibu labda za ndoa tuje kuona pale katikati, tuje kula kipunga labda?
Inaonekana itakuwa mwezi huu mwishoni mwishoni.
Mwezi mwisho na mwisho. Okay. Lakini hujapata chukizo lolote la kuweza labda maadui, chuki zozote watu wameweza kuongea kwenye swala la wewe kuwa na mahusiano na Baba Platnumz?
Hizo kibao. Si unajua tena walimwengu hawakosi kuongea.
Okay. Hasa una mazingira gani ya kuishi labda watu kukuchukia wewe labda?
Mi yani hayo hata sijali ya watu haiwezi kunifanya mimi nisiishi naye huyu.
Okay. Na unampenda kweli?
Sana tu.
Hebu mpige basi hata busu nione. Ah, asante asante. Turudi mzee Platnumz. Pia baba umenisurprise, naona chombo umenitambulisha pembeni.
Ya.
Vipi machukizo juu ya wanawake wengine kwa kumaanisha labda mama yake Diamond amepata vipi ameweza kuitikiaje kwenye hili swala, au pia amekupa nini wewe katika maneno yake ambayo kaongea juu ya hiki kitendo unachoenda kukifanya kwa kufunga pingu za maisha?
Na no, mimi bado sijapunga maisha yetu katika mwelekeo ile. Namshukuru kwanza mama Nasibu, namshukuru Nasibu, namshukuru Queen wamenipa supporter, kunitolea neno lote la ajabu ajabu yani.
Okay.
Ya kusema baba sio mshangao nini. Yani wamejua wameelekea na mimi nimefurahi, nasema Mungu awasaidie, awape supporter, wawe kama wawe kama mimi, wanipende kama mimi, wanisaidie kama mimi.
Okay.
Sio zaidi ya kunipa support hiyo, wanipe support zaidi ya hiyo, wanipe support hata kimaisha. Yani nimemkubali Nasibu kutoka katika YouTube, nimemkubali Queen Darling kutoka katika mitangazo, nimemkubali Mama Nasibu kunipigia simu, kunipa support. Na hapa piga hapo, kumbe ni wanangu, tuko pamoja, ni maisha tu yanatusumbua, ni vitu vya kawaida. Nadhani niko pamoja na familia yangu, haina matatizo.
Na umeshatoa baraka zote mzee, nenda kichukue chombo hicho.
Ya hiyo kama nilivyokuambia kwamba sio kama nategemea, lakini tuko katika mpangilio huo.
Mpangilio huo.
Ya.
Okay. Mama, narudi kwako kidogo, nahitaji kukuuliza swali jingine. Tumeona mzee ametoa bonge moja la video. Wewe umesikiliza ngoma au umeiona?
Nimeiona.
Umeiona? Umeonaje? Labda anaweza game, anazingua au ipo vipi?
Naona anaweza.
Anaweza. Kwa ushauri wake wewe kwako ni upi?
Ushauri wangu mimi naomba aendelee kama anataka kuendelea.
Lakini wewe pia unaweza kuja kufanya game baadaye, kwa kumaanisha unaweza kuja kuwa mwimbaji. Maanake tunaona mzee kashatoa ticket sasa hivi safari ya kufanya game. Kwako lipo vipi kwa baadaye?
Hapana.
Hapana.
Mimi itakuwa hapana.
Okay.
Shanga. Shora ma.